Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah, bana, unaambiwa ni bora ukose hela ya kula lakini usikose hela ya bando, kwa sababu ukikosa bando tu unapitwa na vitu vingi sana ambavyo vina trend, lakini pia vinakuwa updated katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini sisi BinaTv jukumu letu ni moja tu, pale utakapokuwa umekosa bando, utakapokuja kuweka bando, zile stori zote ambazo maybe ulitakiwa kuzikosa kwa muda huo, sisi tunakuwekea katika chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi la BinaTV hapa YouTube. So make sure una subscribe, lakini pia make sure una turn on notification ili ukiwasha data tu inamulika pale notification wa kwamba sasa hivi ushawekewa chakula chako cha kila siku cha kiburudani. So leo nimekuletea bonge moja la story ambalo lina trend sana katika mitandao mingi ya kijamii inayomhusu mtu mzima Haji Manara Bugatti, lakini pia na ex wake Rushaynah. Kama tunavyojua bana, mwaka uliopita tuliona kwamba ndoa au penzi la Rushaynah pamoja na Haji Manara liliweza ku break up, na baadaye tukaona Haji Manara yuko single, lakini kipindi kifupi tu, kwa muda mfupi tukaona pia akaanza ku hang up na ameanzisha uhusiano jipya na aliyekuwa mke wa Dulla Makabila, namzungumzia Zailisa. Damn bana, this is big news, lakini pia hichi ni kitu kizuri sana kwa sababu tumeona sasa hivi mambo yamekuwa makubwa sana, vacations zimekuwa nyingi sana, lakini pia Haji Manara yeye mwenyewe ana jambo lake mwezi huu wa kwanza. Yes, tusubiri mambo mengi. Sasa ukipita katika Insta story ya Rushaynah aliweza kutoa dongo zito sana kwa Haji Manara na kusema kwamba mtu yoyote kwenye mahusiano, kwenye uhusiano kiwiliwili, moyo kwa Rushaynah nipumzisheni jamani, nipewe maua yangu, amegoma ku move on. Kumekuwa ni ujumbe mzito sana, lakini pia kimekuwa ni kitu ambacho ni kama watu wamekidedicate kama ni ujumbe ambao umemlenga kabisa aliyekuwa ex wake, namzungumzia Haji Manara Bugatti. Lakini hapo hapo Bugatti naye akaja kurudisha dongo vile vile, akasema kwamba hebu tukubali wakati wa wenzetu, kama zama zako zishapita, kiki za kutaka kutrend kinguvu kwa kutumia mgongo ule ule zishakwisha. By the way, ungekuwa unapenda usingeachwa ulale kwa mashoga na marafiki, ungepangiwa hata chumba kimoja cha uani kinole ustahili majuba yako ya bukubuku. Damn bana, Bugatti ameweza kuacha ujumbe mzito sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza hii couple ilo break, lakini pia tumeona kwamba vita vimekuwa vikubwa sana. Ukiangalia watu wengi wakawa wanasema kwamba huyu Bugatti anajidanganya kwa sababu Zailisa kama aliweza kudate na Dulla Makabila, still wakaja waka break up na mambo yakatokea kama hayo. Kwa Bugatti itakuwaje? Lakini ukiangalia sasa hivi couple still ndio ipo kwenye trending, lakini ukiangalia couple ambayo nikikutajia couple moja hapo ambayo imefunga mwaka 2023, basi couple hii ya Zailisa pamoja na Haji Manara Bugatti, naweza nikasema hii ndio moja kati ya couple ambayo imezungumziwa sana kwa mwaka 2023 kwa muda mfupi sana, lakini pia kwa muda ambao umekuwa mwishoni mwa mwaka. Yeah bana, stories zote hizi zinazo trend, lakini pia stories zote hizi ambazo zinakuwa exclusive unazipata hapa hapa kwenye chimbo lako moja tu la BinaTv. So make sure una subscribe, lakini pia make sure unaalika washikaji zako, tunakutana kila siku hapa ili kupeana zile stories zote ambazo zina trend na kumake headline katika digital platform zote. E bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_tc. Ukinifollow tu nitakufollow back, you gotta show some love, utatisha kinoma noma mnyamwezi wangu. See you next time, bye bye.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.